Kila kukicha mambo mapya yanaibuka. Mfanyabiashara mkubwa kutoka nchini Zimbabwe ambaye alionekana na Rais Samia akiwa amepiga picha pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Yameibuka mapya kutoka kwa huko nchini Zimbabwe, lakini kabla ya hapa kulitokea baadhi ya minong'ono kwamba mfanyabiashara huyo ni haaminiki hata nchini kwao, anaonekana anafanya biashara ambazo ni haramu au biashara zenye rushwa ndani yake, kwa maana kwamba hafati sheria za biashara. Lakini hili liliishia juu kwa juu kwa sababu alikuwa na uhakika au uthibitisho wowote. Lakini hii leo taarifa kutoka nchini Zimbabwe, taasisi ya kupambana na rushwa tayari imeingia kumchunguza mfanyabiashara huyu. Mwanadada Maria ameposti taarifa hii na kuandika kwamba amkeni, besti yake mama achunguzwa na taasisi ya kupambana na rushwa nchini kwake. Hapa mambo vipi? Taasisi ya kupambana na rushwa Zimbabwe imetangaza kufungua uchunguzi dhidi ya Wicknell Chivayo na wameongelea internal interference na kwamba hawataacha kuchunguza hata wenye political connection, hata kwenye political connection. Yani Waswahili wanasema siku ya kufanyani miti yote kuteleza. Mtu alijua ni sifa kujiposti na mama yao, kumbe anajichomesha. Bila shaka taarifa hii mmeipata mlio wengi, lakini wengine hamjaweza kuipata. Ni kwamba jamaa aliyepiga picha na Rais Samia ambaye ni mfanyabiashara kutoka nchini Zimbabwe leo hii amefunguliwa jarada la kuchunguzwa dhidi ya taasisi ya kupambana rushwa huko nchini Zimbabwe. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kuna viashiria vya mfanyabiashara huyo kutokuwa halali kwenye biashara zake, ndio maana wameamua kumchunguza. Kumbuka hata mmiliki wa Jamii Forum ambaye amefungiwa hivi juzi kuhusiana na kuposti habari kwenye platform zake za Jamii Forum, alieleza swala hilo kwamba hata Wazimbabwe wenyewe, wanahabari wa Zimbabwe kwa wanashangaa kwa nini mwamba huyu anakaribishwa nchi Tanzania, kwa sababu hata huko kwao aminiki, ni mfanyabiashara ambaye ana ujanja ujanja mwingi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hafanyi biashara halali. Naam, mwanafamilia wa MCD Sports Zone, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali ndani ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania.